Asante sana Rose Chapewa. Lakini kwingineko tunaambia Watanzania wametakiwa kutokubali kudanganywa na wanasiasa wasioamini katika maslahi kwa taifa na kujali maslahi yao binafsi kwa kubadilishana nafasi za uongozi, huku wananchi wenye hali ya chini wakiendelea kuishi katika maisha magumu. Taarifa ya Jimmy Mengele inasoma hapa studio na Aziza Bakari.
Akiongea katika mkutano wa hadhara mkoani Morogoro, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa hali ya kisiasa nchini Tanzania imebadilika, huku sakata la mkataba wa Richmond ukitumika kuwadanganya wananchi na kuwafanya kutojua ukweli kuhusu jambo hilo kutokana na baadhi ya vyama vya siasa kutupiana mpira.
Ndio maana swala la Richmond sasa limekuwa kama mpira wa kona, kila mtu anaupiga.
Aidha, ndugu Zitto amefafanua kuwa swala la Richmond lisitumike kisiasa, badala yake iundwe tume ya majaji wa kuchunguza jambo hilo na kutoa taarifa kwa wananchi ili wajue ukweli, na watakaokutwa na hatia ya kuitia hasara serikali wafikishwe mahakamani.
Ndio maana ACT Wazalendo tunasema swala hili lifanyiwe uchunguzi na majaji ili ukweli ujulikane.
Aziza Bakari, Channel 10.